Sikia Bwana, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Sikia, sikia leo, sikia, sikia Bwana sauti yangu. Hii sauti inabeba
Na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amina. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunazidi kukushukuru kwa ajili ya wema na baraka na fadhili zako nyingi unazotukirimia siku baada ya siku. Asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya pumzi ambayo umetujalia pasipo malipo, siku hii ambayo umetupa tukaweza kuifurahia na kuishangilia. Asante kwa ajili ya nafasi hii na platform hii ambayo umetupa tukazidi kutafakari neno lako. Baba wa mbinguni, tunazidi kunyenyekea kiomba huruma yako kwa ajili ya dhambi zetu. Tusamehe yale yote ambayo tumeyafanya kinyume na mapenzi yako kwa kujua na kwa kutokujua, kwenye mawazo, maneno na matendo. Tusamehe, tutakase na damu ya mwanao Yesu Kristo, ili tustahili kusimama mbele zako na kupokea baraka ambazo umetuandalia. Mungu wetu, na kukaribisha Mungu Roho Mtakatifu, njoo ukatuandae hasa mioyo yetu, ili neno la Baba linapotua ndani likapata maeneo mazuri, likamee na kuzaa matunda yaliyo mema. Pokea sifa, pokea na utukufu wote, katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibu basi ndugu mpendwa mtazamaji, katika programu yetu hii tunaendelea kutafakari neno la Mwenyezi Mungu, na ni neno ambalo sio la mwanadamu. Kumbuka Mungu anasema neno lake haliwezi likatoka bure. Likitoka kinywani mwake lazima liweze kutimiza kusudio lake. Katika sehemu ya kwanza tulioangalia kuhusu funguo za baraka, tuliweza kuzungumzia kuhusu upendo kama funguo ya kwanza ya kupata baraka za Mwenyezi Mungu, kwamba tunapokuwa sisi ni watu walio na upendo, bila shaka katika huo upendo tutapokea baraka zake Mwenyezi Mungu. Leo tunazungumzia funguo ya pili ama kitu cha pili kitakachotusaidia mimi na wewe kuweza kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Na funguo ya pili, ndugu mpendwa, ni kitu ambacho tunaita uvumilivu ama patience. Tunapokuwa wavumilivu, uvumilivu wetu utatusaidia ama utatupa nafasi ya kupokea baraka za Mungu. Wanasema Waswahili kwamba mvumilivu hula mbivu, na ndivyo ilivyo hata katika masuala ya imani. Mtu ambaye ni mvumilivu bila shaka atakula mbivu, ama ukipenda atapokea baraka za Mwenyezi Mungu. Mimi hupenda kuambia watu kwamba God can never disappoint you. You can only disappoint yourself if you are not patient enough with God. Mungu, hakuna siku Mungu wetu ataweza kutuaibisha. Tunajiaibisha wenyewe tukikosa uvumilivu ndani mwake, kwa sababu Mungu hafanyi kazi at our own pace. You see, sometimes we want God to work at our own pace. Tunataka Mungu aweze kujibu sala kwa wakati wetu na kwa nafasi yetu. Nimeomba leo, nataka leo leo. Nimeomba mke, nataka leo leo. Nimeomba mtoto, nataka leo leo. Nimeomba kazi, nataka leo leo. Hatutaki Mungu ambaye anaonekana kama anachukua muda. Na watu wengi kwa kukosa uvumilivu, hakika tumemuasi Mungu. Wengine hata wametoka ndani ya kanisa, wengine wameacha jumuiya, wengine wametoka kwenye mashirika, wengine wamerudia katika hali yao ya zamani, licha ya kwamba walikuwa wamebadilika na kumpa Yesu nafasi kwenye maisha yao, wanarudi nyuma kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Lakini utakapokuwa wavumilivu kama msemo ulivyotangulia kusema, Tutakula mbivu ndani ya Kristo. Wale ambao wanamsubiri Kristo pasipo kuyumbayumba, pasipo kutoka ndani ya wema wa Mungu, bila shaka hao watu watapokea baraka ya Mwenyezi Mungu. Wanasema patience is a virtue. You see, maisha yetu ya Ukristo sio mteremko. Kuna watu wanafikiria kwamba ukisha kuwa Mkristo ni leseni ya maisha yasiyo na majaribu. Nimeandika kitabu kwa wale ambao pengine wamepata nafasi ya kukisoma, na kitabu hiki kinaitwa Victory in Christ, ushindi ndani ya Kristo. Na katika kile kitabu kuna sura ya kwanza nimezungumzia wilderness experience, kwamba katika maisha ya mwanadamu kuna wakati huwa kunafika kunakuwa na ukavu, yani unapitia hali ya ukavu, hali ambayo inaweza kuwa ni ukavu kifedha, uchumi unaenda chini, hali ya ukavu emotionally, unakuta umeenda chini katika hali yako ya hisia, unakuta uko katika hali ya chini kupitia magonjwa. Na hali hizi zote tunapopitiwa, sio kwamba Mungu huwa yuko mbali, hapana. Mungu anajitukuza katika hali hizo, kwa sababu ndugu mpendwa wa mtazamaji, nikuambie na mapema, there are no testimonies without test. Hakuna ushuhuda bila majaribu. Majaribu yanapokuwepo yanatoa pia nafasi ya ushuhuda kwenye maisha yetu. Mungu anajitukuza katika maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Yoshua bin Sira, sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi wa sita, Biblia inasema hivi kwamba mwanangu, ukienda kumtumikia Bwana uwe tayari kupata majaribu, uwe mnyofu wa moyo na nia moja, na usihangaike wakati wa taabu. Ambatana na Bwana wala usimwache kamwe, nawe utafanikiwa mwishoni mwa maisha yako. Uyapokee yote yatakayokupata, hata ukiaibishwa uwe na uvumilivu, maana dhahabu hujaribiwa kwa moto, na watu wanaokubaliwa na Mungu kwa tanuru ya aibu. Mtegemee Mungu naye atakusaidia. Shika njia nyofu na kumtumaini yeye. Neno la Mungu. Jamani, andiko hili nilipopata kulisoma kwa mara ya kwanza lilinipa changamoto kubwa kwamba ingawa niko ndani ya kanisa, nimebatizwa, mimi ni Mkristo, napaswa kufahamu kitu kimoja. Ninapomtumikia Bwana mambo hayatakuwa mteremko. Ninapojitoa katika utumishi, majaribu yatakuwepo. Trials and tribulations will be there in our life as Christians. Miinuko itakuwepo, mabonde yatakuwepo, milima itakuwepo, lakini natakiwa niwe mvumilivu ili ninapovumilia yote yanayoinuka kwenye maisha yangu, yanayonipa machozi, yanayonikatisha tamaa, mwisho wa hayo Mungu anakuja anajitukuza. Jamani, ndugu mpendwa, ukitafakari kuhusu mtu kama Hana. Hana inasemekana kwamba kabisa alikuwa hajajaliwa na mtoto, na kulikuwa na mke mwenza ambaye aliitwa Penina. Na Penina alikuwa anamkatisha tamaa Hana, pengine alikuwa anamtukana, anamdharau kwa sababu huu mwenzake hajajaliwa na mtoto. Lakini huyu mwanamke mcha Mungu ambaye anaitwa Hana, tunaona kwamba alidumu kwenye sala, na hata siku moja amesali akiwa amezama ndani ya sala mpaka mtumishi wa Mungu anamuuliza, hivi wewe umeraukia kileo saa ngapi? Mbona umelewa saa hii? Lakini huyu Hana anamwambia hapana, mimi sijalewa na kileo chochote, ila nimezama ndani ya sala na mimina moyo wangu kwa Mungu. Na alipokuwa anafanya katika hali ya kumimina moyo wake na kumuomba Mwenyezi Mungu, bila shaka tunajua kilichofanyika. Samueli alipata kuzaliwa kwa sababu uvumilivu ulikuwa ndani mwake, hakukata tamaa. Alijua siku ya Mungu itafika na Mungu atafanya jambo. Vile vile ukimwangalia Abrahamu na Sara wamekaa kwenye miaka ambayo kabisa ni nyingi tu bila mtoto. Mwanamke huyo na miaka 90 hajapata mtoto na mume wake na miaka 100, lakini wamevumilia ndani ya Kristo, hawajamuasi Mungu. Na ndiposa nakuta pale mwisho Mungu anatekeleza ama anakuja kujibu sala yao na kuwajalia Isaka. Hata waleo huyo Mungu aliyefanyia Hana, huyo Mungu aliyefungua mbingu kwa sababu ya Sara na Abrahamu, huyo huyo Mungu aliyefungua mbingu kwa sababu ya Elizabeti akajaliwa na mtoto Yohana Mbatizaji, ndiye Mungu tunayehubiri kuhusu yeye siku ya leo, ndiye Mungu aliyepaka wa leo. Na kama alifanya wakati ule, hata sasa inawezekana. Kitu kimoja kinatakikana ili tupokee baraka za Mwenyezi Mungu, lazima tuwe na uvumilivu, na hasa kuvumilia wakati wa majaribu. Ukisoma ile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, heri anayebaki mwaminifu mpaka mwisho, hasa wakati wa majaribu. Watu wengi we compromise our faith when we face hard situations in life. Wakati ndoa imeingia misukasuko, kuna mtu ataachana na kanisa, kuna mtu atakimbia jumuiya, kuna mtu ataachana na mambo ya Mungu. Wakati uchumi umeenda chini, wakati magonjwa yamebisha hodi, hapo unakuta tumeasi hata ile imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Unafungiwa nyumba, Na pale kwenye ofisi kumetokea deal, mlango wa nyuma pesa zitaingia, lakini kitu kitakachofanya upate zile pesa ni kitu kilicho kinyume na maadili, ni kitu kilicho kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Watu wengi tunachagua kumuasi Mungu kwa sababu ya hiyo situation ambayo tunapitia, lakini swali ni Mungu ameshindwa kujibu? Unajua, hatuwezi kuwa na uvumilivu pasipo imani. Na imani, Biblia inatuambia katika Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo unayotumainia, mambo unayotarajia, mambo unayoombea pasipo hata kuyaona. Na hiyo Waebrania 11:6 inasema hawezi mtu akampendeza Mungu pasipo imani. Hivyo tutakapokuwa imani yetu imekita mizizi ndani ya Kristo, itatusaidia kuwa wavumilivu kwamba hata tukichekwa, hata tukidharauliwa, hata tukibandikwa maneno na kutengwa hata na jamii kwa sababu ya hali ambazo tunapitia, tukibaki wenye imani ndani ya Kristo, imani hiyo itajenga uvumilivu na uvumilivu wetu utazaa matunda. Pale mwisho Mungu atatuinua, na akituinua na kuondoa zile hali katika maisha yetu, ushuhuda utapatikana kwenye maisha yetu. Wale ambao walikuwa wanatucheka, wale ambao walikuwa wanatudharau, watapata nafasi ya kuona nguvu ya Mungu ambaye tunatumikia na kuona upendo wa Mungu kwenye maisha yetu. Hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, natamani sana siku ya leo tuweze kufahamu funguo hii ya baraka katika maisha yetu. Tuweze kuwa watu ambao ni wavumilivu katika maisha, watu ambao hatutakata tamaa katikati. Katika kanisa letu huwa kuna sala moja nzuri sana. Sala zote ni nzuri, lakini kuna sala moja ambaye huwa tunaita novena kwa wale ambao si wa Katoliki. Novena ni sala ya siku 9 mfululizo kuombea jambo pasipo kubanduka. Yaani ukianza leo unatandika siku 9, you are praying for the same thing. Na unaposali ile sala, huwa naambia watu, shetani, the devil is very opportunistic. Wakati uko kwenye novena, ukikosa uvumilivu unaweza kata tamaa katikati. Kwa sababu gani? Unaweza kuta pengine mama ama mke unafanya novena kuombea mme wako aache kuwa violent, aache kuwa mtu wa vita. Alafu ukiwa kwenye siku ya tatu ndio anakutandika sawa sawa. Sasa wewe utakata tamaa pale useme nimesali siku mbili tatu na sioni mabadiliko, ya nini niendelee? Unakata katikati. Ukiachana na ile sala katikati, shetani anapiga makofi kwa sababu tayari amekupiga 9-0. Lakini tunapokuwa wavumilivu hata kwenye sala, zile sala zitaweza kuzaa matunda. Tusiwe watu ambao tunataka kupanda leo na kuvuna leo. Wewe ukishaomba, kama uko kwenye sala unaombea kitu, elewa mimi na wewe kama wanadamu, nafasi yetu ni kuomba, lakini nafasi ya kujibu na lini itajibiwa, hiyo ni nafasi ya Mungu. Mungu anasema kwamba siku 1000 za mwanadamu ni kama siku moja kwake. Haijalishi umeteseka kwa muda wa miaka mingapi. Mimi naomba nikuulize ndugu mpendwa mtazamaji, hiyo shida unayopitia ina miaka ngapi? Mimi najua kwamba kuna mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 na kwa sekunde moja, hata sio kwa kufungua mdomo, kwa kushika pindo la vazi la Yesu damu ilikauka. Ukisoma historia ama story ya yule mwanamke kwenye Injili, unakuta inasema kabla ya hiyo siku huyu mwanamke alikuwa anasikia kuhusu Yesu, lakini alikuwa hajachukua hatua ya imani. Ila alikuwa anaendea kwa waganga. Ameenda kwa waganga, ametumia na mali yake yote imeisha na damu haijaacha kutoka. Lakini alipochukua hatua ya imani, baada ya kushika lile pindo la vazi la Yesu, shida yake imeisha. Wewe sijui shida yako ina miaka mingapi. Sijui shida yako ina miaka mingapi katika maisha yako ambaye hali ambayo unapitia ngumu. Utakutana kuna baba ambaye ameteseka miaka 38, anakaa nje ya nanio bwawa la maji, ni kiwete amezaliwa. Lakini kwa siku moja Yesu amefika pale, kwa sekunde kadhaa amepata kuweza kunanio, amepata kuweza kutembea tena. Kwa sababu gani? Yesu anafanya, Yesu anatenda. Yesu afanye kwa sababu pengine umeomba leo ukafikiri kwamba isipofanyika leo Mungu hataweza kuifanya. Kwa wakati wake Mungu atafanya jambo katika maisha yetu. Hivyo ndugu mpendwa mtazamaji, lazima tujifunze kuwa wavumilivu ndani ya Kristo, tukielewa Yesu ana uwezo na nafasi na mamlaka ya kufanya yale yote ambayo tunayataka katika maisha ama tunayaombea. Haijalishi imechukua muda gani. Yesu amefufua Lazaro aliyekufa siku 4 ananuka ndani ya kaburi, lakini Yesu amemfufua. Mimi sijui kama wewe shida yako inanuka kiwango cha kwamba unafikiri Mungu hawezi akairekebisha. Mungu atafanya jambo. What we need to know, wakati tunapitia hali ambaye a testimony ndio inatengezwa, ushuhuda unatengezwa kwenye maisha yetu, it is not a laughing matter. When the testimony is in the making process, iko kwenye factory ndio inatengezwa kwenye maisha yako, ushuhuda upatikane kwenye maisha yako. Wakati huo ushuhuda uko kwenye factory unatengezwa, sio mchezo. Unaweza pitia hali ya machozi, unaweza pitia hali ngumu, lakini usikate tamaa.
Mimi natamani utoke na hili siku ya leo, usikate tamaa. Elewa Mungu anakuja kufanya jambo na anakuja kukuinua ili ushuhuda upatikane kwenye maisha yako. Kama alivyoshangilia Abrahamu alipompata Isaka, kama alivyoshangilia Hana alipopata Samueli, na wewe pia utashangilia kwa sababu Mungu huyo huyo aliyewatendea ndio huyo ambaye tunamtangaza siku ya leo. Hivyo ndugu mpendwa, hebu tujifunze na tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia neema ya uvumilivu ndani mwetu. Tukiwa wavumilivu na kusubiri siku ya Bwana, bila shaka Mungu atafanya jambo jipya kwenye maisha yetu. Biblia imesema kwenye Sira, wakati mwingine tutapitia kwenye majaribu na aibu. Majaribu na aibu ni vitu viwili tofauti. Nikupe mfano. Ukikutana na akina mama wawili, mama moja ni tasa, hana mtoto, na mama wa pili ana mtoto lakini hana school fees. Tukisema akina mama walio na shida wanazopitia wasimame, kwa haki zote hawa akina mama wawili watasimama. Lakini unajua kati ya hawa wawili kuna mmoja anapitia majaribu na mwingine anapitia aibu. Yule ambaye hana school fees anapitia majaribu, sio aibu. Kwa sababu sio aibu kukosa school fees. Yaani huwezi linganisha na huyu ambaye hana mtoto. Mama ambaye hana mtoto anapitia aibu, tanuru la aibu. Hawezi hata akaenda kwenye vikao vya kina mama. Wengine atamwambia hata usishike mtoto wangu, kazae mwanzo ili ujue kushika mtoto. Ni aibu. Na mimi najua kuna watu wanapitia hali kama zile. Baba ambaye hana nguvu za kiume hawezi tangaza kwa kila moja kwamba jamani, mimi sina nguvu za kiume. Ni hali ambaye ni ndani kwa ndani inampa aibu. Alafu pengine ana mwanamke ambaye ni mpumbavu, anaenda akitangaza kule nje. Huyu baba atakuwa hawezi kuzungumza mbele ya wale wengine. Mama ambaye ana ugonjwa wanaita sijui fistula, kitu kama hicho, wakuta kuzuilia pengine mkojo. Utakuta ni mama anapitia hali ambaye ina aibu ndani mwake. Lakini katika haya yote, majaribu yote yawe ni majaribu kawaida ama majaribu yaliyojaa na aibu, yote Mungu anaweza akayatatua. Hivyo ndugu zangu, hebu tujaribu na tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia uvumilivu katika yote, ili tunapovumilia bila shaka itakuwa ni funguo ya kufungua baraka katika maisha yetu. Wavumilie pia na watu na tabia zao. Unajua tumezaliwa na tofauti. Hata watoto wa mama moja hawako sawa 100% kwamba tabia zao zinafanana 100%. Kila mmoja ana tabia za kwake. Na utakuta tunapounganishwa na Mwenyezi Mungu, iwe ni ndani ya kanisa, iwe ni mahali tunafanya kazi, tumeletwa kwa pamoja, makabila tofauti tofauti na tabia mbalimbali, lakini Mungu ametuleta pamoja tuweze kuishi kama mwili mmoja. Sasa ili tuweze kuishi kwa umoja na tupokee baraka mahali tulipo, pale kwenye kanisa, kwenye jumuiya, kwenye shirika na mahali petu pa kazi, lazima tuweze kuvumiliana. Hivi unaelewa kuna mtu ana tabia ya kuchelewa? Yaani kwa mfano tuseme ndani ya kanisa, huyu ni mtu ambaye yeye ni secretary, sawa? Yeye ndiye mwandishi. Kazi ya mwandishi, baadhi ya kazi ya mwandishi mojawapo ni kwamba yeye ndio anaandika minutes. Mkiwa kwenye mkutano ndiye anaandika yale ambayo mnayazungumzia, ili mkikutana tena muweze kuyarejelea na kuangalia kama mmeyafanyia kazi. Hiyo ni kazi mojawapo. Kazi ya pili, utakuta mwandishi pia ni mtu ambaye amepewa jukumu la kuwajulisha wanaokuja kwenye mkutano, mkutano ni lini na ni saa ngapi. Na utakuta waandishi wengi atatuma hata na ujumbe wa kusema tafadhali fikeni kwa wakati. Alafu ukute huyu huyu mwandishi ndiye wa mwisho kufika kwenye mkutano. Ni jambo ambalo linakera sana na linaweza likakukera ndugu yangu, lakini lazima tuweze kuvumiliana. Tunapovumiliana, bila shaka tukivumiliana umoja utakuwepo, na mwisho wa siku tutapata baraka ambayo Mungu amekusudia tuipate kutokana pia na huo mkutano ambao tumeupangia. Kama ni jumuiya itasonga mbele, kama ni shirika litasonga mbele, kama ni taifa litasonga mbele. Lazima tuweze kuwa ni watu ambao tuna uvumilivu ndani mwetu, na bila shaka uvumilivu wetu utatusaidia kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Tusikate tamaa. Liwe liwalo, usikate tamaa ndugu yangu. Mimi sifahamu unachopitia, wala sitaki kufahamu, wala haifai hata nifahamu unachopitia, wala wewe haujui ninachopitia. Lakini aliye wa muhimu kujua unachopitia ni Mwenyezi Mungu. Anajua. Na cha muhimu zaidi ni kufahamu kwamba huyo huyo Mungu ndiye aliye na nafasi ya kutatua unachopitia. Hivyo usikate tamaa. Baki mwaminifu kwa Mungu. Don't compromise your faith because of what you are going through in life. There are no testimonies without test. Funguo ya pili ya baraka ni kitu tunaita uvumilivu. Mungu wetu na Baba yetu, na kushukuru kwa ajili ya wema na baraka na fadhili zako nyingi unazotukirimia. Asante Baba kwa neno lako ambalo unaendelea kutulisha.
Mungu unaendelea kutufundisha funguo za kupata baraka zako. Umetujulisha tuwe watu wenye upendo, na leo Mungu umetujulisha kwamba zaidi ya upendo tuwe watu wenye uvumilivu. Uvumilivu hatuwezi kwa nguvu zetu, Baba wa mbinguni. Naomba Roho Mtakatifu katujalie hiyo neema, tukaweze kuwa watu walio na uvumilivu katika yote tunayopitia, yale tunayofanyiwa, situation tunazokumbana nazo, tujalie huo uvumilivu. Na Baba, naomba katika uvumilivu huo basi tukaweze kupokea baraka tunazohitaji katika maisha yetu. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu wote. Katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ndugu mpendwa mtazamaji, barikiwa sana, tukutane katika sehemu itakayofuatiwa. Asante.